Itakuwa na phase mbili. Hiyo 50-50 kwangu mimi haipo.
Gamba, mimi nataka kufanya kazi kwa sasa.
Ni vyema sana kupambania kile ambacho unaona kinaenda kuanguka, lakini kuna muda na kuna wakati ambao unakuambia kabisa kuwa hiki hakiwezi kuokoleka.
Mwanangu, muonekano uliokuwa nao na elimu uliokuwa nayo, mimi sikuzani kama utakuwa na mambo ya Kiswahili kiasi hicho.
Kome kabisa, ukome atakuja kwangu, ukome malaya wakubwa nyinyi.
Nakwambiaje Ana, nimevuliwa nguo mbele za watu.
Mimi nimekuweka tumboni miezi 9, najua kila kitu kinachoendelea kwenye huu ulimwengu.
Mimi sikatai mama kuja hapa, lakini hapa ni ukweni kwake, eh? Anatakiwa awe na taarifa.
Basi ni nani anatakiwa awe huru kuja kunifuata au kuja kuniona mimi?
Hapana, haiwezi kuwa hivyo, na nadhani nalitambua hilo.
Ana! Ana!
Mama, mimi sitaki kuachika. Mimi nachotaka ni uhuru wangu tu.
Asiyesikia la mkuu huwavunjika guu. Ila unavonungunika hivyo, mimi mama yako sitaki.
Mbona kama unalazimisha nionekane mimi mbaya, nionekane mimi mkorofi? Kwa nini? Ana, hii nyumba yangu sio nyumba ya wauni wenzio.
Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kazi mpaka nikwambie nataka kufanya kazi gani, si ndo maana yake?
Na hii vita naweza kusema kwamba umeingia katika mtumbo wa ulimwengu.
Mashetani yaliyokuja leo, atakayatuliza mbona shakufa?
Mahali na kila kitu nilitoa mimi. Hapo 50-50 haikuwepo.
Utaki hata atoke na rafiki zake. Au unataka umfanyeje? Unataka awe msukule ndani?
Basi nitakupa unachokitaka.
Unamaanisha nini?
50 50.
Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua.